Lengo letu kubwa la jumuiya hii ni nini? Lengo letu la jumuiya hii ni kuamrisha mema na kukataza mabaya miongoni mwa Waislamu, ili nchi yetu ya Tanzania iweze kuwa na raia wema na wazuri, ambapo nchi yetu isiweze kutumia migharama mikubwa kwa raia wenye fujo ambao wataisumbua nchi. Kwa hiyo Al Jazeera International Hajj Trust, sisi lengo letu kubwa ni kuweza kuamrisha watu wafanye mema yale Mwenyezi Mungu anayoyataka, ikiwa mojawapo ni swala, kufunga, kutoa zaka na kwenda hija na mengine yote ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha yatendwe. Basi Al Jazeera tunahimiza hivyo, ikiwa ni moja kusaidia watoto yatima, ikiwa ni moja kusaidia elimu za dini, vijana wetu wasome ilmu waweze kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini taasisi yetu ya Al Jazeera International Hajj Trust kwa upande wa hija tumepanga, hatuoni sababu kwa nini Waislamu wengine wana uwezo wa kwenda kuhiji na hawaendi, lakini kuna Waislamu wengine hawana uwezo wa kwenda kuhiji na wanakwenda. Ni kwa nini? Hili swali limekuwa linatula vichwa sana, mpaka tukaamua kutenga kitengo katika taasisi yetu ya Al Jazeera International Hajj Trust kushughulika na Waislamu kwenda hija. Na miongoni mwa shughuli ambazo tunazisimamia ni Muislamu aweze kulipa gharama kidogo kidogo. Mtu anaweza tukampa akaunti yetu akawa anaweka gharama kidogo kidogo, baada ya mwaka anakwenda, au baada ya miaka miwili anakwenda, au baada ya miaka mitatu anakwenda hija, hata baada ya miaka minne, hata kama ni muuza mitumba, hata kama ni muuza machungwa, hata kama ni mchoma mishkaki, lakini anawajibika kwenda hija. Na wale watu ambao wanalipa gharama zao tunakuwa na rekodi katika ofisi, na inapotokea wafadhili wamepatikana wa kuwasafirisha watu kwenda kuhiji, basi wale ambao wamepungukiwa gharama, basi sisi Al Jazeera International Hajj Trust huwa tuangalia majina ya wale ambao wamelipa gharama na wamepungukiwa, tunawapa kipao mbele kwa ajili ya safari ya hija. Hilo ni moja katika mambo yetu. Na pia Al Jazeera tunawahamasisha watu wenye uwezo kwenda hija, kwa sababu wengine unakuta ni imani zimeshuka, kwa sababu imani inapanda na imani inashuka. Unapofanya matendo mazuri imani inapanda, unajua kwamba kesho nitakufa, kitu gani nimeenda nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunamhamasisha Muislamu mwenye uwezo aweze kutumia mali yake kujenga misikiti, kusimamia madrasa, kwenda hija, kuhudumia watoto yatima na kusaidia maskini ambao hawana uwezo. Kwa hiyo unakuta bahati nzuri watu matajiri wenye uwezo wanakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kutuelewa haraka sana, na ndio maana unaona tunapoendea watu wenye uwezo tunawakumbusha amali ya hija, wengi wanazinduka na wanakwenda kujiandikisha na tunakwenda nao katika hija. Kwa hiyo taasisi yetu ya Al Jazeera mwaka huu tumepanga gharama za dola 4,200. Gharama za dola 4,200. Gharama hizi zinajumuisha tiketi za ndege, usafiri wa ndani, maji ya Zamzam.
Kupitia sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, je, unahisi itawasaidia kwa mahujaji wa hija hapo baadaye?
Sensa. Kuhusu sensa ya makazi ya mwaka 2022 itawasaidia mahujaji wa Kiislamu na Watanzania kwa ujumla kwa faida kubwa sana, kwa sababu unakuta kwa mfano kama sisi tunaosafirisha mahujaji, ni vizuri zaidi tukajua ya kwamba Tanzania tuna Waislamu labda milioni 60, milioni 70. Taarifa hii inatusaidia sisi kuipeleka Wizaratul Haji Saudi Arabia. Kwa hiyo kama tulikuwa tunapewa nafasi kidogo kwa ajili ya kupeleka mahujaji, kwa hiyo Wizara ya Saudi Arabia itaona kumbe Tanzania kuna watu wengi namna hii, kwa hiyo tunaongezewa kota ya kuweza kupeleka mahujaji wengi. Kwa hiyo tunaomba Waislamu na wananchi kwa ujumla waweze kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika sensa ya makazi, kwa sababu ina faida kubwa katika maisha yao na ina faida kubwa katika dini yao.